Kuna taslia na ikramu. Kwa ufupi, kuna taslia wa ikramu. Taslia ni kupumbazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata matatizo na shida. Ikram ni kutukuzwa Mtume, kupewa daraja hii ambayo kwamba hawakupewa mitume walio kuja kabla yake yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni nini taslia? Taslia ni kupumbazwa baada ya kupata matatizo na shida, kuja mapumbazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Maka na ile dawa yake na tablighi zake alipokuwa akienda nazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa misukosuko katika ile dawa na tablighi. Na misukosuko aliyompa ni msukosuko ambao kwamba kwanza ni msukosuko wa kufiwa na mkewe Sayyidatina Khadija, ambao kwamba ndio kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtihani huo akapewa tena mtihani huo, akaondoshewa kipenzi chake kikubwa aliyokwamba ndiye mpumbazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haikupita hata hukumalizika mwaka, Mwenyezi Mungu akamwondosha tena kipenzi chake cha pili, naye ni ami yake Mtume Abi Talib. Abu Talib huyo ndio alimlea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada kufa babu yake, ndio jaddihi, baada kufa babu yake akalelewa, akaja akachukuliwa kwa ami yake Abu Talib. Abu Talib ni ndugu yake babake, mfahamu? Na babake Muhammad, Sayyidina Muhammad ni Abdullah. Abdullah na Abu Talib ni baba mmoja mama mmoja. Akamchukua yeye na akawa analelea kwa mami yake mpaka amekuwa mkubwa, mpaka ameletewa wahi na ami yake alikimtetea, ami yake alikimpumbaza, ami yake kimuhami. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akamwondoshea. Angalia mitihani hiyo. Mitihani hawapati ila watu wakubwa. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu, ukipendwa na Mungu basi mitihani atakupa misukosuko. Kiwa hakupendi basi atakupa chochote, atakufungulia na ulimwengu wako utakuwa tamu, utakuwa uzuri zaidi. Lakini akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, hii ni sunnatullah, hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoweka katika waja wake. Kafiliwa na mkeo, penzi chako, kafiliwa na mwanao, kafiliwa, zote ni mitihani Mwenyezi Mungu kukupa misukosuko. Ni maana kwamba ukisubiri ndio utapata darajati kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam misukosuko tena mingine aliyompata kwenda Taif, kaona sasa, ngoja niende Taif, pengine nitapata watu wenye kunihami kule, mafahamu. Sababu hapa tena amekuwa kina Abu Jahali, kina Abu Lahab wote wanampinga mpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaona afadhali niende zangu Taif, pengine asa nikapata watu wenye kunihami. Alipokwenda Taif, mtihani mwingine ukaja, kwenda kuwalingania watu kule. Wale walipanga mpango, wakachukua mabarobaro, wakaamba mpigeni majiwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sio? Kuingia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akarushiwa mawe Mtume sallallahu, ni yeye na nani kulikuwa Zaid bin Haritha, Zaid bin Haritha kapigwa kwa majiwe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka madamu yakamtoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Misukosuko watatu wanaompata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka kashuka Jibril akamwambia, wataka tuwafanye nini hawa? Kinaamrisha jabali ni yule baba. Wallahi, Mtume akamwambia la, mafahamu, natarajia katika sulbi zao zile kutoka watazaa watoto wataniamini. Angalia kazi halimu hiyo, misukosuko, umepigwa, umetukanwa, umevunjiwa cheo, umeharibiwa, lakini pale pale wewe uko na msamaha na watu, usamehe. Mtume ni wewe kapata kapigwa, Lakini akasema natarajia mbeleni huko watatoka nini. Sasa ukiangamiza hawa sitatarajia tena kupata wale waaminifu. Hizi misukosuko iliyompata Mtume ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kufanya taslia, kumpumbaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wewe pia misukosuko iko kupata, basi itakuja faraja. Hakuna dhiki baada ya dhiki. Dhiki baada ya dhiki hakuna. Dhiki kisha na baada ya dhiki. Mafahamu, dhiki itakuja faraja. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hii ni kwa ufupi tu lengo la pekee la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La pili ni al-ikram. La pili al-ikram, kutukuzwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio akhbar khalqi, kapewa cheo kikubwa mpaka mitume yote ikaja ikafufuliwa kutoka katika barzakhi, wakaja kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza kuja tukapokea katika Baitul Maqdis, Wakaja mitume wote. Yosema kufa ni kufa tu, sababu hawa walikufa, hakuna kufa, ni intiqali min dari ila dari, sallu alayhi, unafahamu? Ni kuhama kwenda nyumba kwenda nyumba nyingine, ni kutoka katika ulimwenguni kwenda katika barzakhi, unafahamu? Kwa sababu mapito ya mwanadamu ni mapito ya ndani ya tumbo, mapito ndani ya dunia, mapito ndani ya barzakhi, mapito ndani ya hisabu. Haya ni mapito ambayo kwamba atapita apite binadamu. Kwa hiyo barzakhi kwamba hakuna kufa. Yale ile ninazungumza siku zote, hakuna kufa. Kufa ni kutoka roho, roho haifi. Roho haifi. Kufa ni kutoka roho, sio? Iko nasi kusema roho hufa. Ni kutoka roho, mafahamu? Katika mwili ndio kufa. Ile roho hubaki. Fahamu? Ile roho hubaki. Basi wakaja wote, Mwenyezi Mungu akawafufua mitume yote kuja kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baitul Maqdis, kamkusanyia katika Baitul Maqdis wote wakataria. Na huko wakaletwa tena kumngojea. Kila kipanda mbingu kuna mtume, wanamngoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpokea. Hii ndio dhikra ya kumbusho za Mtume Muhammad kupelekwa Israi na Miiraji. Kisha Mungu akatupiga mifano mifano ili na sisi tuwaidhike ndani ile mifano mifano watatuelezea hawa ni ile mifano kupigwa sisi. Kuna mifano mizuri, mifano mibaya, ili na sisi tuwaidhika katika yale atuambiwa. Mtume kapita pala fulani, kafanya fulani, kafanya fulani, yale ni mawaidha ambayo kwamba yatakao ni uzuri tuwafuate, mabaya tuwaya. Kwa haya machache tu, tusitupe wakati, basi nimekoma nini, wataendelea manaibu wangu inshallah taala na kisa cha Miiraji inshallah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumshukuru mzee wetu kwa kutufungulia darsa kama hili kubwa, ingawa wakati jinsi ulivyo haitoshelezi kueleza kila kitu, lakini kwa fathi yake asa ikawa tumeweza kuchachesha na kueleweka. Safari ya mtume hii baada ya kuelezewa sababu yake na mzee wetu Said Ahmad, hii safari Mtume swalla sallam alikuwa amekaa katika Al-Kaaba kama ilivyokuja riwaya tatu. Mara akamtokezea Jibril, na alikuwa amekaa na ammi yake Hamza na ndugu yake kazini yake ni Abi Talib, ambaye Jaafar bin Abi Talib. Na hii inaonyesha ni tawadhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujishusha. Ile manzila yake ni kubwa, lakini mutajian, manake alikuwa amelala baina yao wawili, yani kuonyesha yeye si chochote. Katika riwaya alikuwa katika nyumba yake ambayo nyumba hiyo ya Ummi Hani, na Ummi Hani ni sister wake, kazini yake, ni mtoto wa ami yake. Kwa hiyo ikawa na yeye yupo huko, kama kwa baadhi ya riwaya zilivyokuja. Riwaya nyingine imesema alikuwa katika Shi'bi Abi Talib. Kwa hiyo maulama wote wakasema hiyo zinakusanywa hizo riwaya zote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sehemu maalum, lakini tunajifunza ile tawadhu yake kuwa amekaa na watu kama hao. Akatokezea Jibril na Mikail ambao ni malaika wakubwa sana wao Katika kutekeza majambo yakihitajika. Na wakasema yuko mwingine katika moja wa malaika, wakasema ima ni Israfil au mwingine yoyote. Wakamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla, na hii kuonyesha muujiza wale walipokuwa wamelala nao, ami yake na ndugu yake hawakuhisi chochote. Ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenda huko, lakini hakuhisi chochote. Wakaanza kumfanyia maandalizi kwamba hili jambo lake ni kubwa sana, nalo ni nini? Ni kusafishwa, kuzidishiwa usafi juu ya usafi. Wakambeba mpaka katika mau Zamzam. Zamzam tunajua leo. Na kwa nini yachukuliwe maji ya Zamzam? Kwa sababu ya leo hata wana sayansi wanavyoyafuatilia na kuyapima yale maji, hata ukiyaweka kwa miaka mingapi yako vile vile hayabadiliki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akachagua maji kama haya, ingawa kwa ubora ni daraja ya pili. Maji ya kwanza ubora ni yaliyotoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha nakuja ya maji Zamzam, lakini imechaguliwa kwa sababu maalum. Kwa hiyo na sisi tuyaweke kichwani ya maji ya Zamzam, tukienda huko au tukitaka kuletewa, basi tufanye hima kuyatumia kwa njia ya ibada, na Mtume amefundisha njia ya kuyatumia. Alitawalia jambo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam la uandalizi huo Jibril alayhi salam, ambayo walimpasua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna ambayo hii leo imeanza kudhihirika katika fakta zile za kielimu ambazo kwamba mtu anapasuliwa na hahisi chochote na anaweza akaona mwenyewe anapopasuliwa na ikajiunga pasina kushonwa. Sahihi ilikuwa mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amefanyiwa jambo kama hilo na Sayyidina Jibril alayhi salam akisaidiana na uwezo wake. Lengo kubwa la kufanya hivyo ni kukunjua moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tayari kubeba atakayopewa na pia kuujaza ule moyo wake hikma. Na anasema hikma kubwa ya kumsafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu huruma yake ilikuwa imepitiliza sana, kama tunavyojua ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ikawa anaweza akamwonea huruma pia hata Ibilisi. Sasa ikaondolewa ile hadhi kwamba asije ikapitikia hivyo, ikawa tena ni makindano baina ya kadari ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha baada hapo na wakamuosha Mtume sallallahu moyo wake mara tatu, kuonyesha kwamba sheria yake mutahara inapenda vitu vifanye kwa ziada ya mara moja, na ndio utaona sheria yetu yote katika udhu, katika kila jambo unakuta mara tatu mara tatu. Hata swala witri ambayo ni afdalu ni zile tatu, utaona kwamba kila kitu kimekuja katika sheria hii ni tatu tatu, na wao wakamuosha kwa idadi ya mara tatu katika beseni ambalo ni la dhahabu, na Mtume swalla sallam alijuzishwa kutumia dhahabu. Unaweza ukasema kwamba kwa nini? Manake vyombo vya dhahabu sheria yake baadaye ilikuja kukataza Mtume swalla sallam watu wasitumie vyombo vya dhahabu, lakini yeye ikawa beseni lake la dhahabu. Na maulama wakatuambia kwamba kwanza ilikuwa ni daraja yake iko kubwa zaidi, kwa kitu gani kitachofaa kutumia kuoshewa, ikaonekana ni athmanu jauhar, ni nini? Ni beseni la dhahabu. Wakamjaza hikma, ilmu na upole ambao aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye upole huu aghlabu unatokana na vitu vitatu: kuwa mtu unakuwa na ilmu, kisha unakuwa na hikma na ridha bil qadar, kuwa unaridhia qadari ndio upole unakuja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidishiwa yote, akajazwa hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman, kwa kuwa sasa anaenda kupokea vitu vinaweza kwa maumbile ya mwanadamu vikamshtusha, lakini akasafishwa kwa ajili ya kuandaa moyo wake uweze kuwa sawa sawa. Baada ya shughuli yote, thumma atbaqahu, hapo akawa wameufunika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma khatama, kisha wakauweka muhuri ule eneo la mgongo wake sawa sawa na moyo wake baada ya kufunga hiyo. Na yote ni nini? Ni ishara kuonyesha kwamba moyo ndio sehemu kubwa sana ya mwanadamu, Na wewe ndio utakuja kuhitimisha mambo ya kimoyo na kiroho. Kwa akaekwa khatam kwamba ni khatamun nabiyyin. Ndio mara nyingi wenyewe tunajipumbaza na kufurahi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema kwamba anayo alama baina katifaihi rasulillah, anayo alama. Ni kasida maarufu watu tunaisoma. Hili jambo lilitokea wakati wake kwa hikma kubwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa mnyama ambaye ni Buraqi maarufu. Mnyama kama huyu ametajwa sifa zake ambazo hafanani kabisa na wanyama wa hapa duniani. Yeye alipoletwa akawa musarrajan, naye ni mweupe mrefu, umbile lake si zaidi ya punda na wala si chini ya nyumbu, wala wanyama ambao tuwajuao, kuonyesha kwamba akawa anasifiwa namna hii ili tofauti na wanyama ambao tunawazoea tuone ile miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatizama, anatua hatua yake pale ambapo anapoona jicho lake, na daiman mutariba udhunaini, anakuwa anachezesha ile masikio yake. Wanachuona wakatuambia ni ishara ya kuwa ana nguvu. Wale wanyama wakikaa hivi masikio yao anacheza hivi, maana yake kwamba ana nguvu na uweza wa kufanya kila kitu. Na ambayo unaweza ukauliza, kwa nini isingekuwa tu malaika tu ambebe Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio amepewa uweza mkubwa? Malaika isingekuwa muujiza. Lakini kwa mnyama kwa sura kama hiyo kwamba anakwenda alafu mtume yuko sawa sawa, ukienda sehemu ya juu miguu yake inakuwa ya mbele miguu, kisha ile miguu yake ya nyuma ikiwa katika sehemu inakuwa sawa sawa, mradi mtume asibabaike asitetereke katika ile hali aliyokuwa akiendesha. Kwa ni mnyama ambayo ni wa miujiza kwa kweli katika kupanda kwake. Na wanyama wote siku ya Kiyama watakuwa ni wenye kunyumbuika, maanake watakuwa hawatokezi, isipokuwa wanyama 10 kama walivyotaja maulama ndio watakuwa wameingia au wamebakia katika maumbile yao, wataingia peponi. Mmoja wapo akiwa ni huyu Buraq na wale kina Kalbu wa Sahabil Kahfi na wengineo, wakati watoshelezi kuendelea kila sehemu. Hapo Buraqi akaambiwa sasa tulia upandwe na Muhammadi. Yeye kwa sababu ya ile anajua ana safari nzito, Buraqi akawa sasa anajiandaa na kufanya kidogo uzito uzito kupandwa, sababu daima ni mtu akijua kuna jambo zito mbele, hata ile wajihi wake unageuka. Lakini aliposemezwa na Jibril hata tafadha na mpaka ile ikawa machozi yanabubujika kwamba yeye anapandwa na mtukufu bora zaidi, hajawahi kupandwa, kwa kuambiwa la tastahi, ustahi wewe Buraqi, umepandwa na mtu ambaye mara kibaka khalqun akram ala Allah, hakupanda aliyo bora zaidi wa viumbe kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya huyo aliyokupanda. Kwa hiyo yaonyesha ikiwa mnyama anafundishwa kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sembuse sisi ingawa kibiolojia na sisi ni sehemu ya wanyama, lakini sisi tumepewa akili, tunatakiwa tutumie akili hiyo kumwenzi na kumheshimu Mtume zaidi na zaidi itakapowezekana. Hapo wakaanza safari yao na akaelekea Jibril upande, akakaa Jibril upande wa kulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mikaili akakaa kushoto. Mikaili akashika ile kamba ndao ya yule mnyama na Jibril akashika kile tunasema ni kichanjio cha kupandia. Kama unapopanda wale wanyama wa farasi, kuna kuona binadamu anaweka sehemu miguu yake ile pale inaitwa rikab. Kwa hiyo hiyo aliishika Jibril alayhi salam kwa sababu ya sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam apate kushika na sehemu iliyokaribu miguu yake. Hapo wakaelekea safari yao, wakafika katika ardhi ambayo ina mitende mingi sana, na si mwingineo ni mji wa Madina. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa ashuke aswali, akashuka hapo akaswali, na Mtume kuonyesha adab, kwa sababu daiman unapokuwa unaongozwa utakiwi kufanya wala kuonyesha matatizo makelele, isipokuwa yule amekuongoza kuonyesha ishara, wala hakuuliza kwa nini umeniambia nishuke hapa niswali.
Na Jibril alayhi salam hakutaka kumwambia umeshuka hapa kwa sababu moja mbili tatu. Safari hizi yote maeneo yote alimwambia kwa sababu ya adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hawezi kumjibisha mpaka atake mwenyewe. Ndio akatumia swali la kumwambia atadri aina sallaita, je, unajua sehemu gani wewe umeswali Muhammad? Kwa maana kama ni ishara kutaka ruksa amueleze, nifahamishe sasa. Hii ni sharafu na daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi leo hatumweki mbele Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusikia mafunzo yake na kuyaacha kama yalivyo. Naudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah. Kisha akamwambia hapo umeswali sehemu inaitwa Taiba, na ndiyo mahamio yako, utakuja kuhama sehemu hii ya Taiba, na ilikuwa Maka. Kisha wakaendelea yule Buraqi Yahwi anaendelea kwenda kama vile alivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu akikutana na Jibril. Wakashuka mahala pia akamwambia Jibril, inzil fasalli ha huna, akashuka akaswali. Nayo ni sehemu gani hiyo? Hiyo ikawa ni sehemu ya Madian. Akamwambia, je, umejua paliposwali? Ambao Madian ni mji ambao ulikuwa karibu kidogo na Maka, takriban wanatuambia sasa hivi unaitwa kama ni kaskazini magharibi ya Saudia, wakati unaelekea Gaza, ambao hiyo Madian takriban wanasema ni kilomita 700 kwa 600, ni 600 mpaka 700 kufika sehemu ya Gaza ambayo makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaswali, akaambiwa hii ni shajaratu Musa, hapo umeswali katika ule mti wa Musa ambao alipokuwa amezidiwa na maadui waliomtoa kule Misri, akaenda pale akamwelekea Mwenyezi Mungu akaswali hapo. Kisha wakaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafika mahala akamwambia shuka na uswali. Nayo ikawa ni sehemu gani hiyo? Ikawa ni Turi Sina, ambapo pale alipokuwa amesemezwa Nabii Allah Musa alayhi salam na Mwenyezi Mungu, mpaka akawa amepomoka kwa kutaka kwamba amuone Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa ajaibu zake hajakamilisha kuziona. Hii ni katika pia mafunzo ya taadabun na watu ambayo wakubwa, Mwenyezi Mungu akampa mfano huo ili aweze kuwa na mazingatio zaidi. Kisha ikadhihirika katika ile semeo Kusuru Sham, Jibril akamwambia teremka hapo uswali. Kisha akawa amemwamrisha Buraqi waendelee, akamwambia umejua umeswali wapi wewe? Akamwambia sijui, nimeswali Beit Lahm. Umeswali Beit Lahm ambayo hapo ndo alizaliwa Sayyidina Isa alayhi salam, haithu ulida Isa ibn Maryam, na imeitwa Beit Lahmi kama walivyosema maulama ni kwa sababu Nabii Isa wakati anazawa hakuwa na mkunga, hakuwa na midwife wote, kwa hiyo alidondoka tu chini, wala kitambaa hakuna cha kumshika, ndio ikaitwa Beitu Lahmi, lakini ni maudhi ulida Sayyiduna Isa alayhi salam. Wakawa wanatembea, mara akamwona ifrit ni jini, huku wakimkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kijinga chake cha moto. Jibril akamuona Mtume anataabika na ile, maanake alikuwa anageuka huku akirudi. Maulama wakasema ni kama namna ya kuchukua tu tahadhari, na wala hakuwa na hofu Mtume swalla salam. Jibril alipoona hilo akamwambia, ala ualimuka kalimati, je, nikufundisha maneno, ukiyasema hayo maneno bas huyu ataangamia na hali zake. Tabani Jibril akasema naam, hilo nalihitajia. Mtume akasema nalihitajia. Jibril akaanza kumfundisha maneno ambayo akiyasema atakuwa hawezi kupata chochote. Akasema, kul a'udhu bi wajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tama allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahari wa min tawariqi al-layli wan nahari illa tariqan yatruku bi khair ya Rahman. Fankaba, yule akapomoka na kijinga chake cha moto, yule Ibilisi akaanguka chini na kikazimika kwa maneno haya ambayo tuliyosoma hapa. Yaonyesha kwamba umma huu salama yake ni dhikrul awrad. Kuna watu tunaamka asubuhi hatuna dhikri, hatuna uradi, tunaenda mambo yetu tu moja kwa moja, wakati Ibilisi amechukua ahadi ya kutuondosha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawa amwambia Jibrili amfundishe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua kama hii, kwamba kila kinakuwa min tariqi al-layli wan nahari, vitu vinavyosababisha matatizo Tariq manake ni mashetani mabaya na nini au vitu vinaosababisha ubaya. Akamwambia ila tariqan yatruku bi khairin, isipokuwa ile sababu au kile kitu chopitisha kitaleta khairi. Hivyo hivyo mifano yetu ya kidunia, jambo lolote ambalo unalo litakuletea kheri ndio ulishike, litakuletea shari uliepuke, kwa kujitahidi kusoma dua na auradi mbalimbali. Wakaendelea mpaka wakafika kuanza kupewa mifano, ili ile mifano iwe ni mazingatio kwenye maisha yetu ya kawaida. Na ndio leo pia tunayaona katika hali zetu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita akasema, fasaru hata atawala qaumin yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin kullama hasadu ada. Akapita kwa watu ambao wanalima na wanavuna, na kila wakivuna na kuja kama vile vile. Akasema hawa ni watu gani? Jibrili akaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa mujahiduna fi sabili, wanaopigana jihadi fi sabili, kwa kila anwai jihadi tulikuwa nayo, jihadi ya kutunga vitabu, jihadi ya kusomesha, jihadi ya kujenga majengo watu wakasoma, jihadi ya kuwafanyia watu mepesi ya kheri, yote hiyo unakuwa na malipo kama haya. Na hili utaliona kwamba watu wenye kujituma Mwenyezi Mungu anawafanikishia mara kwa mara. Na kwa nini huu mfano huu sisi mara nyingi tunapewa tu kama mfano, lakini nionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kafunguliwa ilmu kubwa ambayo watu wake watakuja kuitumia kwa mafundisho yake yeye, na ndio tunaliona leo. Leo kuna kilimo cha kisasa, watu wanalima, tuchukue mfano labda watungule tunyanya, mwezi mmoja, baada ya hapo unavuna kila siku mbili. Pale unapovuna tu inaota nyingine, unapovuna inaota nyingine. Kwa Mtume sema alifunguliwa ilmu kubwa ya kujua umati wako utaishi kama hivi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita mahala na kasikia harufu mzuri, nao ni ule mashitatu Firaun, kwa kisa kirefu ambacho kimempata, lakini kisa hichi kinataka tuzingatie kwa ile thabati ya imani, kama alivyosema mzee wetu hapo, ukiwa katika imani unapata misukosuko mingi. Kwa hiyo naye huyu msusi wa binti wa Firauni kwa ile imani yake alipata misukosuko, ilipoanguka ile chanuo akasema bismillah, akaokota ile chanuo, binti akaona wewe una mola mwingine usiokuwa babangu mimi. Akamwambia naam, mola wangu mimi na baba yako ni Allah. Bas akasema nimfikishie habari, habari zikafikishwa. Firauni kama unavyojua falme, kwa sababu anajua ana uwezo kufanya chochote, akasema kwa kumwonea huruma, akawatuma watu kwa siasa wamlainishe yule mama, wa ila atamwadhibu. Wakatumwa kwa lugha mzuri nyepesi, lakini mama akathabati kwamba mwambie Firauni mola wake yeye na mola wangu mimi ni Allah. Akamwita mwenyewe akamwambia, utaki kurudi katika dini yako hiyo, mimi nitakuadhibu. Kaambia wewe fanya utakavyofanya, ila tu nakuomba moja, ukiniadhibu tufanye tuwe sehemu moja, kaburi yetu iwe moja. Hilo akalikubalia. Kwa hiyo akawa na waadhibu kwa kuwakaanga. Ikawa ameendelea kidogo kidogo, kaanza mume, akaja watoto wake wawili wengine, lakini alikuwa na mtoto mdogo, sasa ilikuwa ndo zamu yake na akaona huruma yule mtoto, akasema kumwambia mama yake, iktahimi, ingia mama yangu, fa innaka alal haq, fa innaki alal haq, akawa upo katika haki na Mwenyezi Mungu atakusaidishia. Kwa hiyo akapata ujasiri, akaendelea, wakachoma wote wakafukiwa. Kwa hiyo sehemu kama hii ikawa na harufu nzuri, anapewa bishara kwamba mtu siku zote akisacrifice mpaka akatokea kutoka umri wake na uhai wake, basi Mwenyezi Mungu ujue hamwachi patupu maadamu amefanya lillah. Kwa hiyo thabati kama hiyo na sisi tunatakiwa tuwe nayo katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu kama Mtume anavyoashiria, yeyote atakushikamana na dini yake sawa sawa kwa wakati huu utakaokuja, kile anapochelewa ni sawa sawa ameshika kaa la moto, yani anakuwa anapata tabu, dhiki, uzito. Leo hii wewe ukiwa na jambo la kheri, kila mtu anakushangaa, lakini wewe kwenye shari watu wana kawaida tu kufanya uchafu, wana kawaida, lakini ukishikamana na ibada hata wale wanaokuja kusali alfajiri mtu anaweza kumshangalia akasema huyu bwana alfajiri kila leo bwana, huyu mashallah bwana, manake yeye anaona ile jambo halina maana yoyote, kawaida yoyote, wala yeye hajibidiishi. Kwa hiyo natakuwa na sisi tuwe na thabati, tusibabaike na kitu chochote. Kisha hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameendelea, na hii ndio mfano wanakuwa wanatoa maulama Kuna watoto walizungumzishwa wakati wako wadogo kwa kisa hichi ambacho tulikuwa tumekieleza kwa ufupi sana, ukikitajia mashallah maulama wameeleza kwa urefu, lakini hapa tuwezi kueleza. Takriban watoto waliozungumza kwa wadogo ni wako 10, wengine akasema kama Musyuti akawazidisha mpaka 11 katika vitabu. Watoto wamesema wakati wako wadogo, hii kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu akitaka lake atalitetea kwa sura yote. Kwa hiyo na wewe usibabaike, maadamu wewe katika istiqama na haki, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wewe. Kisha Mtume sana akapewa mfano mwingine, kapita kwa watu wana pondwa pondwa vichwa vyao, wanagongwa vichwa vyao vinasagika, na kila vikisagika vinarudishwa tena upya kabisa. Mtume akastajabu sana, akamjibu man haulai? Jibrili akamjibu kwa kumwambia hawa bwana ni wale waliokuwa wazito sana kuswali. Hawa ni wale waliokuwa wazito sana duniani kuswali. Kwa maana yake haya, Mtume akifunguliwa hizi ilmu, atakuja umati wako atakuwa hivi. Kwa hiyo wahadharishe. Na mara nyingi mtu unapoambiwa jambo mukaddaman mbele, manake usilitende. Sio sisi tukiambiwa jambo unakuwa umestarehe kusema ah, Mtume bwana kashasema hiyo. Hapana, si maana yake Mtume kashasema ndio wewe ustarehe. Maana yake wewe usiwe miongoni mwa hao watakaolisababisha hilo tatizo. Mfano wa kawaida tu, ukiambiwa mbele kuna shimo, maana yake kwamba sio ndio ukaingie, unahadharishwa mbele kuna shimo, utafute njia nzuri au ugeuze kabisa. Sasa na Mtume swalla salam alikuambia masahaba zake atakuja zamani kadha wa kadha wa kadha, kama mifano iliyotolewa ni kuonyesha kwamba yatatokea. Sasa hii swala, watoto wetu, wake zetu, kwenye majumba yetu ni kitu kigumu kizito. Kwa hiyo tujitahidi na sisi tuwaamrishe swala, tuelekeze na usichoke, wastabir alaiha, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam, waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako kuswali na wewe na subra. Sio nimeshasema wewe mpaka nimechoka, la, maadamu anta hai hujafa, unatakiwa uwahimize watoto na mke kuswali swala hizi tano. Akapita kwa watu pia wakaona kwamba mbele zao kuna vitambaa na nyuma zao kuna vitambaa, wanafanyishwa kama vile ngamia na nini, yakuluna dharia, wanakula vitu ambavyo zakum na vitu vibovu, vitu vibaya. Hawa ni watu gani? Akauliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia hawa ni wale ambao wanawaudhi nini, hawatekelezi, hawatoi sadaka, ni watu ambao hawatoi zaka za mali zao, wanakuwa kwamba wamejidhulumu wenyewe, wanajiweka wenyewe vile vitambaa na kujiziba na kujiadhibu, kwa maana kwamba huku walikuwa na mali lakini hawazitoi zaka, hawazitoi sadaka kwa njia ya khiari na kutafuta kheri. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasikitishwa na habari kama hizi. Kisha akapewa mfano mwingine ambao yote haya leo tunayashuhudia yanatokea kwetu sisi. Kwa hiyo hii mifano aliyopewa ni Mtume anafunguliwa elimu aje kuwatahadharisha umati wake. Mfano gani akapewa? Watu wako wana nyama iliyoiva na nyama nzuri, wanaiacha wanaenda kula nyama mbichi inayonuka. Akauliza hawa ni nani hawa? Akasema hawa ni watu wako ambao wanawake wazuri duniani wanawaacha na wanaenda kufanya uzinifu, kwa maana kwamba wao wana nyama mzuri wanaiacha wanaenda kula nyama mzuri. Na ndio hali yetu leo tuliokuwa nayo leo. Mtu yuko tayari asiongeze mke, mke wake ni mmoja tu, lakini hao wanawake wa nje ni 100. Wako watu namna hiyo, na wala zinaa imekuwa katika jamii ni kitu cha kawaida. Wewe ukiwa uzini ndo unastajabiwa kwamba huyu kwa nini azini. Ikiwa wewe unazini ndo, na mpaka wengine wamejifichia kuzini kwenye kuoa, inaonekana kwamba ni mkewe, kumbe si mkewe, lakini azini. Mwenyezi Mungu atunusuru. Ni dhambi baya kabisa kwamba wewe huwezi ukafanya hivyo ukaona imani. Sasa unafanya jambo huna imani, alafu kifo chako kikawa ndani ya hiyo hali, inakuwaje kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kisha Mtume swalla salam akaendelea, akaja kukuta kuna mbao au ubao njiani, ala tariki, kila mtu akipita hapo unararua nguo yake. Sema huu ni mfano wa nini Jibril? Akasema huu mfano wa watu ambao katika umati wako wana wadhulumu watu. Zamani kwa kukaa njiani kuwazuia watu kama shifta wale ule Kenya na huku kwetu wakora, Ilikuwa ni jambo kubwa. Sasa hivi imegeuka, amekuja kuibia watu na kuwadhulumu watu kiteknolojia. Watu wana mali zao, wanazuiwa, wanafanyiwa nini ile kutaifishwa au nini. Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha mifano kwamba watu watakuwa wanakaa njiani kuwazuia watu wasipendishe mali zao, kuwazuia watu wasifanye ibada zao. Sasa sisi tusiwe miongoni mwa hao, ndio maana tukapewa haya yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka, akaenda kwenye mfano mwingine, kaonyeshwa kwamba mtu anaogelea kwenye mto wa damu, analishwa jiwe kubwa na yuko katika mto nini wa damu anaogelea. Akamuuliza Jibril, nini? Akasema huu ni mfano anaokula riba. Leo tumetengeneza riba majina mengi, fawaida, si profit, si kitu gani hivi, yani mradi kuepuka tu riba, lakini ni jambo hatari sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikishawekezwa riba ni riba tu, hata tukiapa majina mengineyo, lakini ni hatari. Kwa hiyo akaonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haya mambo ubaya wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akakutana na mtu amekusanya kuni rundo, lakini hawezi kulibeba lile kuni. Sasa amekusanya rundo, hawezi kulibeba. Angekusanya kiasi tu basi anachoweza kubeba, lakini huu ni mfano mkubwa anapigiwa katika umati wake. Haya, akamuuliza Jibril, hii ni nini? Akasema hawa ni wale watu ambao wanaaminiwa hapa duniani, wanapewa amana za watu, alafu wao zile amana wanazibabaisha. Leo tunakuta leo umepewa amana umlelee mtoto, nyumba yake inadhulumiwa, au mtu kajitahidi kulea watoto zake, akishakufa tu wanandugu wanachukua mali zote, tena hata siku tatu hazijafika mke ondoshwa. Ndio kesi tunaoletewa sasa. Yote ni hatari ambayo Mwenyezi Mungu amemuonyesha mtu kwa watakuwa watu hao hana amana. Kwa hiyo atapewa adhabu ya kubeba jizigo kalifungisha mwenyewe, alafu hawezi kulibeba. Mtume sama akaendelea, akaenda watu kuta watu wanakatwa ndimi zao. Kwa nini? Kwa mikasi ya chuma, na wanakuwa hawezi kujitetea kwa kukatwa kwao. Akauliza kumuuliza Jibril, ni nani hawa ewe Jibril? Akasema hawa ni wale khutaba alfitna, makhatibu wanaofitinisha watu tu. Leo wako makhatibu, yani wale malecturer, watu wanaotoa mawaidha, watu madai, wanawapa watu mawaidha ya kuwafitinisha, sio simsikize fulani, sio kadha wa kadha, alimradi kwamba hii haifai, hii ni bid'a, mpaka mtu anafikia anakuwa na depression, hajui nini cha kufanya, maana kashaambiwa dua bid'a, usiombe si kwa mikono, si alimradi ni khutuba fitna. Watu wametulia, wao wanakuja kuwatia fitna, na ilhali hakuna chochote katika hayo, ni ikhtilafu ulama katika ijtihadati. Mwache mtu afanye anachotaka kwa sababu ni ijtihadi ulama. Ama ikija nasi qat'i hatuna budi. Lakini leo ndo wale makhutaba fitna. Sasa wale Mtume sasa walionyeshwa watakuja watu kama hao wakiwa na tabia ya kutiatia mashaka watu katika huu umma. Kisha Mtume sasa akaendelea akutana na watu makucha yao wana makucha marefu na wanajikwanguruza wenyewe katika ile makucha. Tukauliza ni kina nani hawa wanaojikwaruza wenyewe? Akasema hawa ambao wanaosengenya watu, yani yakulu luhum nas wa yaqauna fi a'radihim, na wanavunja heshima za watu. Kwa hiyo wamepewa adhabu kwamba wao wame makucha marefu kama ya chuma, wanajikwaruza wenyewe, ikitoka ile ngozi wanarudishiwa tena. Sasa tuone hatari yake ya kuwavunjia watu heshima. Mtu kajenga heshima yake miaka mingi sana, wewe unakuja tu unaivunja mara moja, fulani hafai, fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi. Ni jambo baya sana katika umma huu. Kisha akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuendelea, akakuta ng'ombe nini, kakuta shimo, kijishimo kidogo, anatoka ng'ombe mkubwa ndani yake, na akitaka kurudi ile ng'ombe hawezi tena kurudi. Akauliza Jibril, huu mfano gani huu au jambo gani? Akasema huu ni katika umati wako, wanazungumza maneno ambayo yana athari mbaya sana, kisha wanajutia, wakitaka kurekebisha haiwezekani tena. Hapa tunafundishwa ulimi, tujitahidi kuwa na utoa ulimi mrefu, kuwagombanisha watu, kuwatia watu uzito na tabu. Haitakiwi jambo kama hilo kufanya. Kisha akawa ameendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akadai Yahudi Akiwaitia watu katika mambo mabaya, akasema ungemuitikia watu wa umati wako wote ungekuwa na tabia ya Kiyahudi. Hapo Mtume sallallahu ndio alipokuwa hajaitikia. Ni hivyo leo sote tutapenda raha na starehe za Kiyahudi. Hata majumbani kwetu ada tena za Kiislamu hakuna. Sasa yeye Mtume angemuitikia huyu, ndio sisi tungebadilika kabisa, iwe kwa upande wa Nasara, iwe kwa upande wa mambo mengine mabaya. Kisha Mtume sallallahu akaendelea na ile safari, akaona ndani yake mwanamke ambaye amejikashifu katika ile uundi wake, umbo wake, na amejipamba vizuri. Muhammad akauliza ni nani huyu? Akamwambia hii ni nini? Hii ni dunia, na dunia leo ndio imepambiwa mambo mengi mazuri mazuri, ili tuipotoshe. Kisha Mtume sallallahu akaendelea kukutana na Sheikh kikongwe, mtu mzima, na anamuingania katika njia na kumwambia haluma ya Muhammad. Jibril akamwambia nenda usimsikilize huyu. Akaendelea Mtume sallallahu na safari yake, lakini akamuuliza huyu ni nani? Akasema huyu ni Iblisi lain, anataka kuondosha katika njia. Hapo Mtume wetu sallallahu hajamsikiliza, lakini sisi tumsikiliza sana Iblisi leo, tumfuata kwa kila namna na kuona ndio maendeleo. Kisha Mtume sallallahu akaendelea kukutana kikongwe katika njia, akamwambia Muhammad, nielekee mimi. Akawa anamuita Mtume sallallahu akuwa anageuka, akamuuliza Jibril, ni nini hichi? Akasema katika hii dunia unavyomwona wewe kibibi kikongwe hicho imebakia ila muda mfupi sana. Kwa sababu nini? Mtume ndio khatamu nabiyin, kuonyesha ndio mwisho wa mitume. Dunia iko mwisho mwisho, umepita kuanzia Nabii Allah Adam huko mpaka yeye, manake dunia iko mwisho. Sasa na sisi hatunabahi kile leo tunataka kuipeleka dunia mbele tu mbele tu. Kisha Mtume akaendelea akafika Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis hapo, wadakhalaha min babiha al-yamani, kaingia mlango ule wa kulia. Na utaona zile sehemu zote likipita Mtume akiambia swali swali mpaka hii sehemu ya tano ambayo ndio Baitul Maqdis. Ni ishara kwamba umma huu kinachosaidia watu ni swala. Na kila sehemu Mtume kwamba shuka swali, shuka swali. Hilo ni jambo ambalo linatakiwa tulishike sana. Kisha akashuka akaingia msikitini, Jibril akamfunga ngamia. Mtume swalla salam akutana na wengi katika mitume humo. Kwanza akaambiwa swali rakaa mbili mwenyewe na Jibril kama tahia almasjid. Kisha akakusanyiwa mitume yote kama alivyotangulia mzee wetu kutoa ishara, wakaswali nyuma ya mtume. Yeye ndio imamu mursalin. Kwa mara nyingi katika zile kasida tunasema imamu qiblatain wa imamu mursalin, yani wewe ndio imamu wa mitume wote. Ameshinda kwa daraja hiyo, akawaswalisha mitume wetu kuonyesha yeye ndio bora zaidi na zaidi. Kisha baada ya kufanyika hilo, mitume ikawa nao inajisifu kwa kushukuru Mwenyezi Mungu, mie kadha wa kadha wa kadha. Na Mtume swalla sallam akawa na yeye imefika zamu yake, akasema bwana, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote rahmatan lil alamin. Hili jambo kubwa, nyinyi mlitumwa mmespecify sehemu maalum tu maalum, lakini mimi sisimizi, nyoka, si nani, wote huruma yao iko kwangu mimi. Mtume akawa na bashiran wa nadhira, na kataja sifa zake nyingi sana ambazo zilikuwa zina utofauti na wenzio. Akajalia umma wake ni wasata, kila kitu umma huu kati na kati, ukifanya zaidi unaumia, ukipunguza unaumia. Wameushinda awwaluna wal akhirun. Hapo akawaambia kwa Mwenyezi Mungu, sharha li sadri, amenikunjua kifua changu mimi, ameweka amenisamehe madhambi yangu, wa rafa'a li dhikri waja'alani fatihan khatiman, amejalia mwenye kufungua mambo na mwenye kuhitimisha. Kwa hiyo hapo Nabii Ibrahim akawaambia mitume wote hapa, hili bwana amewashindeni nyinyi, mmeeleza kueleza, lakini Muhammad hivyoeleza kawashindeni kwamba huyu kijana ni mkubwa zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashikwa ni kiu kama alivyomshika mtu, kiu kikali sana. Jibril alayhi salam akamletea nini? Akamletea maji kwa kuwa ameshikwa na kiu. Akaita vyombo viwili, moja kina Tembo au pombe ambayo ya peponi, na kingine kina maziwa, na katika riwaya nyingine akaletewa maji pia, na katika riwaya nyingine akaletewa asali. Kwa kulikuwa kuna vitu takriban vinne pale, lakini Mtume sasa akachagua nini? Akachagua maziwa. Hapo somo kubwa sana kwa wale watu wa kibiashara ambao wanaosoma business studies, kuna kitu kinaitwa opportunity cost. Hapo Mtume sasa ndo aliifanya hiyo kwamba vile vinahitajika. Kama mfano wake kuelewa hii namna aliyofanya Mtume swalla salam, wewe una pesa unataka ujenge nyumba, wewe una pesa unataka ununue gari, wewe una pesa unataka uende hija. What is the first priority? Priority yake Mtume ikawa nini? Laban. Na ukiisoma laban kisayansi ni best nutrition kwa mwanadamu. Hata yule mtoto akizawa lazima apate maziwa ya mama mwanzo, yani kuonyesha hii ni ufunguliwa Mtume. So sisi tumetajwa maziwa tu, lakini ilmu kubwa hapo imefunguliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akaambiwa kwamba umechagua fitra, maumbile, kwamba sisi hatuwezi kuepukana nini na maziwa. Na walifahamu yule masahaba, kipindi chao chakula chao kikubwa kilikuwa ni nini? Maziwa. Kwa hiyo maziwa yana faida kubwa kwa mwanadamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amewaona kukawa na sahara kubwa sana pembeni zake ya hurul ain, ambao akapeponi, ambao sote tufurahia kitajwa hurul ain. Kwa wanawake ndio zuina linnasi hubu shahawati minan nisa, tufurahi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam fasallama alaihinna, akawatolea salamu, faradna alaihi salam, wakawa wamerudishia Mtume sallallahu salamu. Kisha Mtume akauliza jambo zuri, nyie kina nani? Na wale wakamjibu kwa jawabu lilokuwa zuri sana, akasema sisi ndio utulivu wa wale ambao watakuwa wanafanya kheri duniani. Ni utulivu kwa maana kwamba sisi tutapata hao inshallah, lakini lazima upambanie hapa duniani. Si kila wengine kama Saidi anaposema siku zote wenye wake mmoja mmoja tutaji replace huko, yani tutapata huko 70. Wao wamejiandaa fikra yao na akili yao ni waume zao tu, hawana fikra nyingine yoyote. Nisaul qaumi taqau min adh-dhunubi, walioacha madhambi wao wajuduia wakawa hapo. Kisha hapo Mtume sasa ndo akaletewa nini? Akaletewa ngazi tena ya kwenda huko. Hapo tena ndio safari ikaanza. Sallu ala nuri alladhi araja as-sama fawza man salla alayhi wa sallama.
Ya Sallu ala nuri alladhi araja as-sama ya
fawza man salla alayhi wa sallam. Jadat Sulaima bilwisali takarruma famara sururu ila fuadi wa hayama.
Sallu ala
nuri alladhi araja as-sama fawza man alayhi wa sallama.
salla
Ya husna ma jadat bihi wa fi wasliha ahlan biwaslin fihi niltul maghnama.
Sallu
ala nuri alladhi araja as-sama ya fawza man alayhi Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi.
salla wa sallam. Barakallahu fik.
Amin jami'an inshallah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa mawalahu wa ba'd. Kwa hakika mwenyewe Al-Habib Said Ahmad, Mwenyezi Mungu ampe afya, kwa mukhtasari aliokuwa ameutanguliza, alikuwa ameshamaliza kisa kizima cha Miraji, na
Ama sisi kutuamrisha tueleze ni katika mafunzo tu kwamba na sisi tabaruku kupita katika njia wanazopita wao mabwana zetu. Mwenyezi Mungu atuafikishe na sisi inshallah taala. Kama mimi kueleza kisa cha Miraji ni kazi kubwa, kwa sababu ni kueleza jambo ambalo ni zaidi ya muujiza. Kawaida muujiza hufanywa na mwenye kuufanya na watu washuhudie, lakini Miraji ni zaidi ya muujiza, ni
Fedha, vinginevyo ndio dhahabu. Na ameeleza masuala ya dhahabu kabla. Kwanza peponi hakuna uharamu wa dhahabu, na haya ni mambo ya samiyati haya. Hakuna uharamu wa dhahabu peponi, na ndio maana tumeharamishiwa dhahabu na hariri duniani ili tukavitumie peponi. Lakini dhahabu kutumia kwa wanawake duniani inatufundisha wanaume kwamba uchumi wote unamilikiwa na kina mama. Fanya ufanyavyo, utapeleka kule nyumbani, vyovyote iwavyo. Dr. Al-Qaradawi ameeleza sana urefu kwa nini wanawake kutumia dhahabu halali na wanaume wakaharamishwa katika dunia. Haya ni masala mengine, lakini ufahamu kwamba dhahabu ndio kipimo cha uchumi wa dunia, na ndio maana wanawake ni wapewe dhahabu kwa sababu wao ndio wenye kumilikishwa uchumi. Sisi ni wafanyakazi wao katika kutafuta. Usikatae wala usikasirike na hilo. Jaribuni kukaa nyumbani baina mume na mke, mkakaa tu wote nyumbani, wewe mume yule mke wako ataambiwa nani atoke akatafute, atakaambiwa nani akatafute, mwanamume utaambiwa nenda katafute. Usikatae bwana, wewe ni mfanyakazi wa mke. Hii ni maumbile. Kisha ile miraji inatoka katika pepo ya Firdaus, imenakshiwa na lulu. Kuliani kwake kuna malaika na kushotoni pia kulikuwa kuna malaika. Wakapanda na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mbingu ya kwanza, mpaka mlango wa mbingu ya kwanza uitwa Babul Hafadha. Hapo kuna malaika Ismail, na huyu ndiyo malaika ameishi hapa angani, hakuwahi kupanda mbinguni wala kushuka ardhini kabisa, ila siku alikufa Bwana Mtume Muhammad aliteremka ardhini. Mbele yake huko na malaika 70,000, kila malaika anakuja la malaika 70,000. Sayyidina Jibril alayhi salam akabisha hodi, akaulizwa nani? Na hii ni kawaida, ukibisha hodi uulizwe nani. Sasa kuna kanuni moja, ukiulizwa nani usiseme mimi, hapana, kwa sababu kila mtu ni mimi. Unapobisha hodi ukiuliza nani, sema fulani. Ndio tunachofunzwa hapa. Sayyidina Jibril akaulizwa man hadha, sema Jibril, hakusema mimi. Utaleta swali la pili, wewe nani? Unapoteza muda. Ulizwa nani? Fulani. Umemaliza maswala, uingie, uruhusiwe kuingia ama uambiwe ondoka basi. Nani? Jibril. Una nani? Kwa sababu utaona ukitizama haya masala kana kwamba taarifa ilikuwa wameshakuwa nayo kwamba kuna bwana atakuja huku, maandalizi yapo. Akasema naye Muhammad ameshatumilizwa. Naam, basi wakapewa neno la kukaribishwa, marhaban bihi wa ahlan, hayyahu Allah. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, uhai mrefu wa baraka na khair. Hii ni dua tuombeane, hayyaka Allah wa hayyahu Allah. Ni dua hili limeombwa mbinguni huko kuombea Bwana Mtume Muhammad min akhin wa min khalifatin fa ni'ma. Maneno haya akaambiwa ndugu na kiongozi, neema ya ndugu, neema ya kiongozi na neema ya kuja ni kuja kwake huyu. Wakafunguliwa mlango akaingia, wakamkuta Nabii Adam alayhi salam ambaye kwamba ndio baba wa wanadamu wote, wamemkuta kama alivyoumbwa. Wakamkuta Nabii Adam anadhihirishiwa roho za manabii wote na roho za waumini. Akiona hii unasema roho nzuri, ijalie katika pepo ya juu. Kisha anadhihirishiwa roho za dhuria zake, vizazi vyake makafiri, roho mbaya hizi, jaleni huko chini kabisa, huko katika mahandaki ya moto. Kuliani kwake kuna kuliani kwa Nabii Adam, Bwana Mtume akaona kuna kundi kubwa na mlango. Anaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayo yote, kundi kubwa na mlango, ambao mlango huo unatoka harufu nzuri.
Na kushotoni kwake kuna mlango Nabiullahi Adam unatoka harufu mbaya. Akitizama Sayyidina Adam kulia anafurahi na kucheka, akitizama kushoto anahuzunika na kulia. Bwana wetu Muhammad akampigia salamu, Sayyidina Adam akarudisha salamu. Hapo kuna mawili. Kwanza, kanuni ya safari, wewe unaipita unakwenda kwa kipato chako, unatakiwa utolee salamu wale ambao hao wamekulipana. Hii ndio adabu ya salamu. Sayyidina Adam akamkongowea Bwana Mtume Muhammad sallam na kumwombea dua. Bwana Mtume akauliza, nani huyo? Akamwambia, hadha abuka Adam, huyu babako Adam. Na hapa babu yu katika daraja ya baba, hivi tunapoambiwa ndio maana kwa abuka Adam. Na hili kundi unaliona hili ni roho za watu wake, watoto wake, wajukuu zake. Watu wa kuliani watu wa peponi, watu wa kushotoni watu wa motoni. Anapotizama kulia hufurahi na kucheka, akitizama kushoto hulia na kuhuzunika. Huu mlango uliokuliani kwake, akitizama wanaoingia mlango huo katika kulia zake anafurahi na kucheka, na mlango kushoto ni mlango wa Jahannam. Kulia ni mlango wa pepo na kushoto ni mlango wa Jahannam. Akitizama kushoto na wanaoingia analia na kuhuzunika. Na inatokea hivi hivi, ukiona pia wanao wamepotea uhuzuniki, usifurahike. Wewe bwana, wewe shauri yako. Kuna masuala ya shauri yako, pambana kwanza. Akawapata wenye kula riba, mali za mayatima, wazinzi na wengineo katika hali mbaya. Kwa mfano uliotangulia, tumetajiwa nyuma huko hali za hawa watu wote, wazinzi, wenye kula mali ya yatima, wenye kula riba, tumetajiwa nyuma huko. Mbingu ya kwanza imeisha. Wakaenda mbingu ya pili, wakabisha hodi. Sayyidina Jibril akauliza maswali kama nani Jibril kwa nani na Mtume Muhammad. Wakapewa kongowea na wakafungulia mlango, wakaingia, wakamkuta Nabiullahi Isa, Nabiullahi Yahya alayhima assalam. Hawa ni ndugu, watoto mama mkubwa na mdogo naye khala. Walikuwa na kundi katika watu wao, na Nabiullahi Isa Bwana Mtume alimuona katika hali ya maumbile yake ni mtu ambaye kwamba mtu wakati na kati, ule uwekundu wake unamili kwenye uweupe. Sasa utajiuliza kuna faida gani ya kueleza rangi za mtu? Katika kueleza rangi za mtu kuna faida kubwa, sio wakati wake huu. Hata kimo cha mtu huwa kinafundisha tabia za mtu vile vile. Pengine utaona uso wa mtu unafundisha tabia za mtu. Hata Bwana Mtume alipokwenda na ule Maisara katika safari, wale walipomuona walikuwa hawajajua alama zingine, wakamuuliza Maisara baadhi ya alama, afi ainaihi humra, kutaka kujua zile alama alama. Wakati mwingine alama ya kujua maumbile ni muhimu vile vile. Vile vile wakawapigia salamu wale, nao wakawakongoea, wakawafungulia mlango, wakawaombea kheri. Kisha wakapita wakaenda mbingu ya tatu, ikabishwa hodi na Sayyidina Jibril. Maneno yale yale waliokuwa wakiambiwa kuombewa dua ya umri mrefu, kupewa pongezi na hongera ya undugu na ukhalifa na kuja, wakafunguliwa mlango, wakamkuta Nabii Yusuf alayhi salam na kundi la watu wake. Bwana Mtume akawapigia salamu na yeye akarejesha salamu, akamkongowea vile vile na akamwombea kheri, na akamkuta Nabiullahi Yusuf ni mzuri, ahsana ma khalaqa Allah, mzuri zaidi aliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukipambanisha uzuri wa Bwana Mtume na uzuri wa Sayyidina Yusuf, uzuri wa Bwana Mtume ndio juu. Ndio tukaambiwa lau wale wanawake waliona uzuri wa Nabii Yusuf wangeona uzuri wa Mtume, sio kukata mikono, wangalikata kabisa nyoyo nyoyo kabisa, wangalikata sababu Bwana Mtume ni mzuri zaidi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma. Kuna mengine yalifichikana kwa sababu ya kuhurumia hawa wakati mwingi. Naam. Naam. Alipouliza nani, wakaambiwa ni ndugu yako Yusuf. Wakapita akaingia mlango, ukaenda katika mbingu ya nne, akabisha hodi na Jibril, akapewa pongezi kama vile na kuombewa dua, akaingia akaombewa dua vile vile, wakamkuta Nabii Idris alayhi salam. Mwenyezi Mungu amemuinua daraja ya juu, akabisha salamu, akaitiwa salamu Bwana Mtume sallam, akaombewa kheri.
Kisha akaenda mbingu ya tano, Sayyidina Jibril akabisha hodi, maswali yale yale, nani? Jibril. Kuna nani? Muhammad. Ametumilizwa ndiyo. Basi anaombewa dua zile zile nzuri nzuri, lakini hapa wakamkuta Nabii Harun katika mbingu ya tano, ndevu ndefu, nusu ya ndevu nyeupe, nusu nyeusi, kwa sababu maalum kama tunavyoambiwa, hii urefu wa ndevu zake unakaribia kufika kitovuni, kwenye kitovu. Inawezekana ndevu zikafika kwenye kitovu, mfano kama hujaona, lakini usibishe. Ukiambiwa fulani ana ndevu mpaka kwenye kitovu usikatae, yawezekana katika maumbile ya mwanadamu. Akamkuta Nabii Harun anawasimulia watu wake kisa. Basi akampa pongezi ya kuja na kumwombea dua. Vile akamuuliza nani huyo? Akamwambia Harun ibn Imran. Wakaenda mbingu ya sita, wakabisha hodi, maneno ni yale yale, wakaulizwa wakajibu. Walipofunguliwa mlango, kwanza akawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akienda alikuwa anamkuta kuna baadhi ya manabii anakuta na rahat, yani rahat ni kundi la watu kuanzia 10 kushuka chini. Wengine anakuta na kaumu. Kaumu ni watu wengi, kundi kubwa hilo. Na wengine akapita Bwana Mtume sallam, na mwingine anamkuta nabii ana mtu mmoja tu. Na hii tunapenda kuambia wale wasomi, hakuna haja kutumia nguvu kubwa kujikusanyia watu. Ikiwa manabii, kuna mnabii mzima na mtu mmoja, kuna nabii ana watu 9, kuna mwingine ana watu wakubwa. Wal ulama warathatu anbiya. Fanya kazi tu kukusanya watu, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaona kundi kubwa ambalo kwamba limetanda sana, limeziba pambizo. Akauliza kundi gani? Akamwambia inua kichwa chako. Akamwambia yule ni Musa, lakini inua kichwa. Akaona kundi lingine kubwa zaidi ambalo limeziba pambizo upande huu na huu. Kina nani hawa? Mtume akauliza, akamwambia kabla ya kujibiwa na wengine wasiokuwa hawa 70,000 wataingia peponi bila hisabu. Baada ya kupita akamkuta Nabii Musa alayhi salam, mrefu kidogo kama watu wa Shamua, nywele nyingi, hata kama angekuwa na kanzu mbili ingeweza nywele kuchomoza. Akapiga salamu Bwana Mtume sallam, akarudishiwa salamu, akaombewa dua zile zile na kupewa pongezi. Na hii inatufundisha ukijua na mgeni wako furahi, mfahamu, simpokee mgeni kwa uso wa kujikunja kunja, furahika, kwa sababu mgeni ni neema, na hasa ikiwa mgeni mwenyewe ni mgeni mtukufu, na akija mtukufu zaidi yako wewe, furahi zaidi. Jamaa, kuna watu akija katika nyumba yako wewe, wakiondoka umesamehewa madhambi yote. Na kuna mtu akija kaingia kijiji chenu, anakuja kwako kijiji chenu chote kinasamehewa. Ndio tunaosoma katika Qur'an, kama tunavyosema katika khitabu ya Nabii Nuh, Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baiti ya mu'mina. Kuna watu akija kwako wewe ni neema kwa kijiji kizima. Kwa hiyo ugeni una neema. Sasa baada ya Nabii Musa kuwaombea kheri, akasema watu wanadai mimi ni mtukufu zaidi wa wanadamu kwa Mwenyezi Mungu kuliko huyu, bali huyu ni mtukufu zaidi kuliko mimi. Hii ni kutambua cheo cha mtu. Ni muhimu utambue nafasi ya mtu, usibane, usizibe. Alipopita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii Musa akalia, akauliza, kinakuliza kipi? Akasema, nalia kwa kuwa kijana alotumilizwa baada yangu wataingia peponi katika umati wake zaidi ya watakaoingia katika umati wangu. Hii inaitwa ghibta, si hasad. Unatamani na wewe wa kwako nao kupata nafasi kama, si hasadi.
Ingawa tunasema kwa Kiswahili ni hasad, lakini iko tofauti kidogo. Ghibta ni ukamwona mtu ana kheri ukatamani kheri iendelee kwake, lakini na wewe upate kheri kama hiyo. Hasad ni kumwona mtu ana kheri ukatamani aondokewe na zile kheri hata kama kuipata wewe. Na hii ni madhambi hasad. Banu Israeli wanadai kwamba mimi ni mtukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu na huyu ni mtu katika wanadamu alikuja baada yangu katika dunia na mimi nimeshakuwa katika akhera. Ingekuwa ni yeye peke yake ndiye peponi isingejali, lakini na umati wake. Akampa tuna wakaenda mbingu ya saba. Sayyidina Jibril akabisha hodi, akamkuta na akaulizwa maswali kama yale yale, wakaombiwa dua ile ile. Walipofunguliwa kuingia wakamkuta Nabii Ibrahim alayhi salam amekaa mbele ya mlango wa pepo juu ya kiti cha dhahabu. Imetajiwa dhahabu tena hapa, unafahamu? Dhahabu tena imetajiwa dhahabu, beseni la dhahabu, ngazi za miraji za dhahabu, kiti cha Nabii Ibrahim cha dhahabu. Dhahabu ina maana mengi wakati mwingine, lakini usipende mwanamume kuvaa dhahabu, inalegeza mwili. Masuala ya peponi, masuala ya peponi. Ameegemezea mlango wake Baitul Maamur, ana kundi la watu wake. Bwana Mtume akampigia salamu, akaombewa dua. Hawa Nabiullahi Adam na Nabiullahi Ibrahim walimuita Bwana Mtume al-akh, marhaban bil ibni as-salih, kongowee kwa kijana mwema. Sababu Nabiullahi Adam ni babu na Nabiullahi Ibrahim pia ni babu, waliokuwa akiita al-akhi al-akhi na kwambia namna hiyo. Lakini Sayyidina Jibril akamwambia Bwana Mtume, mur ummataka, waamrishe umati wako wakithirishe kupanda miche peponi. Mchanga wa peponi ni mzuri, ardhi yake pana. Bwana Mtume akauliza, vipi miche ya peponi? Ambia la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Neno hili la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, neno ambalo takiwa Muislamu ulijue na ulitumie. Lakini katika riwaya Sayyidina Ibrahim alimwambia na Mtume, nitolee umati wako salamu na uwape habari ya kuwa pepo yenye mchanga mzuri, maji matamu na miti yake ni subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, zile albaqiyatu as-salihat. Na mbele yake Sayyidina Ibrahim kulikuwa na watu wamekaa nyuso nyeupe mfano karatasi katika rangi, na kuna wengine katika rangi zao pia kuna kitu ambacho kwamba kinachafua ile rangi, lakini hao na wakasimama wale ambao katika rangi zao kuna kitu, wakaingia katika mto wakakoga, wakatoka ile rangi ya ovu imeondoka. Wakaingia mtu mwingine wakakoga, rangi ile rangi mbaya imekwisha. Wakaingia mtu mara ya tatu wakakoga, rangi zao zikawa safi, wakawa mfano wale wenzao ambao hawana chochote katika, ni weupe tu. Wakaja wakakaa na wale wenzao. Bwana Mtume akasema, hawa weupe wa nyuso na hawa waliokuwa katika rangi zao kitu, na hii mito ni ipi ambapo kwamba waliingia wakakoga? Sayyidina Jibril akamwambia, wale wenye nyuso nyeupe ni watu ambao kwamba imani yao hawakuichanganya na maasi. Wale wengine ambao katika rangi zao kuna kitu ni watu ambao amali zao njema walichanganya na zingine ovu, wakatubia, Mwenyezi Mungu akakubali toba zao. Hii mito, mto wa kwanza ni rahmatullah, mto wa pili ni ni'matullah, na mto wa tatu ni saqahum rabbuhum sharaban tahura. Sijui kama duniani kuna mtu mwenye jina refu kama hili. Hata ile mito tulikuwa tunasoma duniani ile, hakuna mtu mwenye jina refu saqahum rabbuhum sharaban tahura. Sijui mto gani ambao jina refu zaidi. Mambo ya peponi haya. Akaambiwa hadha makamuka makamu matika, haya ndio mahala pako na mahala pa umati wako. Pindi ile umati wake una makundi mawili, kuna kundi la kwanza wana nguo nyeupe kama karatasi, na kundi lingine wana nguo ya kijivu, rangi ya kijivu. Akaingia Baitul Maamuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na wale ambao kwamba uko nao, wale wengine wakaziwiliwa. Sina Ibrahim, wale wengine wakaziwiliwa, lakini wako katika kheri, si kwamba ni wabaya, wako katika kheri. Akaswali pamoja na wale wengine katika Baitul Maamur. Na pili, katika Baitul Maamur wanaingia kila siku malaika 70,000, walioingia leo kesho hawarudi tena, ni hivyo hivyo. Na kweli malaika ni wengi. Hata Bwana Mtume anatuambia atati sama, mbingu ipige kitunu, kwa sababu malaika ni wengi sana. Na ukitaka kupiga hesabu ya malaika hapa tulipo tu, kila mtu na malaika wawili tayari tumeshazidiwa idadi ya malaika. Kwa hiyo malaika duniani ni wengi tu, yani iko hivyo. Na ile Baitul Maamur iko sawa al-Kaaba, lau jiwe litaporomoka kutoka Baitul Maamur litaanguka juu ya al-Kaaba. Kaaba mnajua iko wapi? Kaaba iko Maka. Kwa ile Baitul Maamur iko sawa wa al-Kaaba. Hapo tena akadhihirishwa Bwana Mtume, tazama vyombo vile vitatu kama vilivyotangulia kule mwanzo. Tumeambiwa maji na khamri na maziwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichagua nini hapa? Maziwa. Akaambiwa hadhi fitratu allati anta alaiha ummatuka, haya ndiyo maumbile ulio juu yake wewe na umati wako. Maziwa ndiyo maumbile. Al-akhi alieleza vizuri sana maziwa. Na tunaambiwa mama alikunyonyesha na maziwa yanaunda undugu. Umezawa na mama yako, mwingine amezaa na mama yake, ukinywa ziwa la mama mwingine inakuwa pia nani? Ni mama yako. Ziwa lina kazi kubwa sana, ufahamu. Ikawa ile nasaba kunaingia na maharamia pale kwa sababu ya maziwa. Kisha akainuliwa Bwana Mtume Muhammad. Hapa ni mbingu ya saba, miraji ya saba, anakwenda katika miraji ya nane, akainuliwa mpaka Sidratil Muntaha, ambayo ni mkunazi wa kukomelea majambo yanayotoka huku chini yanaishia pale, yanayotoka juu yanaishia hapo. Pindi huo mkunazi unatoka katika ile mashina yake mito ya maji ambayo kwamba ni masafi hayakuharibika, mito ya maziwa fresh ambayo haijaharibika, mito ya khamri au tembo ambayo kwamba na ladha kwenye kunywa, sio hii la kuondosha akili, lile la kuzidisha akili na ufahamu na kutia nguvu nzuri. Lakini na mito mingine ya asali safi. Anakwenda mtu katika kivuli cha ule mti miaka 70, tena mtu aliopanda kipando, yaani kipando chote kile, anakwenda miaka 70, wala hawezi kumaliza. Kwa mamanga zake ni kama vile viriba vya kijiti cha hajara. Majani yake, sema jani moja lina uziba umma, alwaraqatu minha tadhillu alkhalaiqa, jani moja linafunika watu wengi, kila jani lina malaika. Hapo likaja tukio lingine kwa Bwana Mtume Muhammad, ule mti ukafunikwa na rangi, faghashiyatha alwan, ukafunikwa na rangi, haijulikani rangi gani. Na zama ulipofunikwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu ilivyofunika, ulibadilika ule sidra, ule mti ulibadilika ukawa ni yakuti na zabarjad, hakuna yeyote anaweza kusifia kutokana na uzuri wake. Pindi katika hizo rangi rangi na menginevyo, kuna vipepeo vya dhahabu, dhahabu tena hiyo mapambo hayo. Katika Asili yake kuna mito, mito miwili ya ndani, mito miwili ya nje. Mito miwili ya ndani ni ya nje ni nini? Nil na Furat. Hapo Bwana Mtume alimuona katika Sidratul Muntaha, alimuona Sayyidina Jibril ana mbawa 600, kila ubawa mmoja uko mti wa pambizo. Katika huo mti kuna bubujika, unadondoka duri, lulu na yakuti, hakuna ajuaye ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akawa Bwana Mtume Muhammad sema anaenda anaufuata mto wa Kauthar mpaka kaingia peponi. Katika pepo akaona katika ambayo jicho alipata kuona, sikio alipata kusikia, wala hajawahi kupita katika moyo wa mwanadamu. Akaona katika mlango wa pepo kumeandikwa as-sadaqatu bi ashri amthaliha, sadaka malipo yake ni 10 mfano wake, lakini mkopo ni kwa 18 malipo yake. Bwana Mtume akauliza, kuna lengo gani mkopo kwa bora kuliko sadaka? Akaambiwa kuwa mwenye kuomba henda anaomba na ana kitu, lakini mwenye kukopa hakopi ile kutokana na haja. Akaendelea. Pili, akapita katika mto wa maziwa, maziwa yake hayakuharibika. Mto wa khamri ambapo kwamba ni ladha kwa wenye kunywa, na hivi pombe wanazokunywa ni chungu, ladha yake ni chungu. Wenyewe waliposifia ng'ombe hii leo kali, lakini chungu sana. Ikiwa chungu sana inakulewesha zaidi. Ile ni tamu kule peponi. Na mito na mto wa asali, ndani yake kuna utiriri, yani uko malulu makubwa ya lulu, lakini pia kongamanga zake ni kama ukubali kama ndoo. Kama ndoo. Sayyidina Bakari sema hii ni neema hii. Ufahamu? Akaambiwa wenye kuzila ndio wenye kuneemeka zaidi. Ile tunda ni neema, lakini mwenye akalaza wale wenye kuzila ndio wenye kuneemeka zaidi. Wa inni ana arju an takula minha. Akaambia Sayyidina Bakar, na mimi natarajia wewe ule. Haya aliambiwa Sayyidina Bakar baada ya Mtume kurudi alipokuwa akiwaelezea kule peponi. Sababu Sayyidina Bakar hakwenda katika safari, alikuja kuambiwa baada ya kwenda. Bwana Mtume aliona katika ule mto wa Kauthar pembezoni mwake kuna matanki ya lulu ambapo kwamba imekaushwa, lakini pia ule mchanga wake ni miski yenye kunukia uzuri. Hili la peponi ni. Kisha akaoneshwa moto Bwana Mtume Muhammad, lakini hakuingia motoni. Alioneshwa moto. Peponi aliingia, lakini moto alioneshwa. Akaona ndani yake ghadhabu za Mwenyezi Mungu, makemeo yake, adhabu yake. Lau litatupwa jiwe mle ndani au chuma, basi vitayeyuka, lile jiwe litayeyuka na chuma kitayeyuka. Akaona ndani yake watu wanakula mizoga. Akauliza, nani hao? Sema hao ndio wale wanakula nyama za watu. Kule pia katika Isra aliona watu kama hao. Jamani, kula nyama za watu ni ibara ya kusengenya na kuteta. Tuacheni kuteta na kusengenya. Akamwona ule malaika mlinda moto, kama vile si mtu ambaye kwamba yeye anakunja kunja uso tu, ule ghadhabu inajulikana katika uso wake. Bwana Mtume akamwanza kumtolea salamu. Basi alipopita moto ukafungwa ile pale yake. Hapa imekwisha. Kisha akarudishwa tena katika Sidratul Muntaha, thumma rufia ila Sidratil Muntaha, akarejea tena katika Sidratil Muntaha. Pale tena katika Sidratul Muntaha akafunikwa na kiwingu, ndani yake pana kila aina ya rangi. Hii imekwisha Sidratul Muntaha. Kisha tena akapelekwa Bwana Mtume Muhammad katika usawa ambao alikuwa akisikia zile sarafu za kalamu zile. Akamuona mtu mughayyaban fi nuri al-arsh, amezamishwa katika nuru ya arshi. Akauliza, nani huyu? Ni malaika? Akasema la. Ni nabii? La. Ni nani huyu? Akasema huyu ni mtu alikuwa katika dunia, ulimi wake ni mlaini katika kumtaja Mwenyezi Mungu, akimtaja sana Mwenyezi Mungu, na moyo wake ni wenye kufungamanishwa na misikiti. Kufungamanishwa Na misikiti kuisaidia, sio kuiharibu. Unafahamu? Kuisaidia misikiti kwa namna inavyotakiwa kuisaidia, lakini si kwenda kuiharibu misikiti. Mwenyezi Mungu ajalie tulioko katika huduma za misikiti tuwe ni wasaidizi hakika wa misikiti. Wala huyu hakuwahi kusababisha kutukana wazazi wake, sio kuwatukana yeye, hata kusababisha wazazi wake kutukana kabisa. Wakati wa sasa pengine mtu hamtukani mzazi mubashara, yani direct, lakini anaweza kumtukana mzazi indirect. Ukafanya kitu ikawa wazazi wako wanatukana kwa sababu ni wewe ndio umetukana. Hapa Bwana Mtume Muhammad faraa rabbahu, akamuona Mola wake. Unafahamu? Akamuona Mola wake. Ni masala marefu sana ya tauhidi, kuonekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Ashaira inakubalika Mwenyezi Mungu ataonekana, na Nabii Musa alimuomba kumwona Mwenyezi Mungu, na ni mtume katika ulul azmi, hawezi kuomba kitu muhali. Rabbi arini anzur ilayk, nioneshe nikuone, lan tarani. Lakini unzur, la unzur ilak fa in istaqarra makanahu fasawfa, dalili alionyeshwa, sio? Haya masala kumuona Mwenyezi Mungu fanya masala samiyati, Lakini peponi waumini watamuona Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume akamwona Mola wake Subhanahu, fakharra an-nabiyu sajida, akaporomoka aliposujudu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamsemesha Mola Mwenyezi Mungu, akamsemesha Bwana Mtume hapo alipoporomoka na kusujudu, akamwambia e Muhammad, Mtume katika labbaik ya Rabbi, na kuitikia e Mola wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia sal, omba. Sasa sikiza maneno ya Bwana Mtume, alikuwa hapa hakuna dua. Sikiza uzuri, inna, hakika wewe umemfanya Ibrahim kuwa ni bui kipenzi chako, ukampa ufalme mkubwa, ukamsemesha Musa, Nabii Musa, ukampa Daudi ufalme mkubwa, ukamlainishia chuma, ukamsakhirishia milima, ukampa Nabii Suleimani ufalme mkubwa, ukamsakhirishia majini na binadamu na mashaitani, ukamsakhirishia upepo, ukampa ufalme mkubwa ambao haufai kwa yeyote baada yake, ukamsemesha Nabii, ukamfundisha Nabii Isa Taurati na Injili, ukamjalia akawa anaponya nini wale vipofu na wenye mbaranga, na akihuisha wafu kwa idhini yako. Lakini sikia neno kwa idhini yako, na idhini inafanya kazi kubwa. Idhini inafanya kazi kubwa. Hata Mtume alifanya dawa kwa idhini. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi. Idhini kitu kikubwa sana. Idhini katika tarika tunaita ni nini? Ni ijaza. Ufahamu hilo, ushughulika na jina. Idhini ni ijaza katika tarika, na ndio maana utaangalia sana watu wa tarika hawafanyi mambo bila nini? Ijaza. Lazima upate idhini. Sio kuna hata vilemba hivi watu tarika wavae vae tu, lazima apewe ijaza. Sio kujiibukia tu mradi afika upatikana kwenda kuvaa. Utakaoyaharibu ni mengi kuliko utakayo yatengeneza. Ukamwepusha yeye na umati wake na sheitani ameweka mbali na rehema Mwenyezi Mungu. Sheitani hakuwa na nafasi kwa wao. Ndio maneno yenyewe hayo. Hakuniambia nipe mimi nipe, hakusema hivyo. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia qad takhadtuka habiba, hakika nimekufanyia kuwa ndio nini kipenzi changu. Warsaltuka linnas, na nimekutuma kwa watu wote, watu wote, ndiwe mwenye kuonya na kukhofisha. Nimekukunjulia kifua chako, na baadhi ya mambo yanafanana yale ya nyuma. Nimekukunjulia kifua chako, nimekuondoshea mzigo wako, nimeinua utaji wako, sitaji ile utatoja pamoja na mimi, na nikajalia umati wako kuwa ni umati bora ulioletewa kwa watu, na nikajalia umati wako umati wa kati na kati, wao ndio mwanzo na wao ndio mwisho. Nikajalia umati wako haifai khutba, haijuzu khutba yoyote mpaka wakushuhudulie wewe Muhammad kwamba ni mja wangu na ni mtume wangu.
Alipewa hiyo Bwana Mtume Muhammad, na nimejalia umati wako, na nimejalia katika umati wako watu kwamba vile vifua vyao ndio vitabu vyao. Unakuta watu wanahifadhi msahafu mzima huko wakahifadhi. Kulubu anajilo. Na nimekujalia wewe ndio mwanzo wa manabii kuumbwa, wa mwisho wao kuletwa, na ni wa mwanzo ambao kwamba utakaopitishiwa hukumu yake, na nimekupa vitu saba. Nimekupa nini? Suratul Fatiha ambayo ni aya 7, sikumpa nabii yote kabla yako. Nimekupa mwisho wa Suratul Baqara kutoka kanzi chini ya arshi, sikumpa nabii yote kabla yako. Nimekupa Kauthar, nimekupa mambo manane: Uislamu, hijra, jihadi, sadaka, saumu ya Ramadhani, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Na mimi siku nilipoumba mbingu na ardhi nimekufaradhishia wewe na umati wako mambo mangapi? Swala 50 na 8. Thamaniyat asum. Jambo la kwanza Uislamu, la pili hija, la tatu jihadi, la nne sadaka, la tano kufunga Ramadhani, la sita kuamrisha mema, la saba kukataza maovu, la nane kufaradhishiwa nini? Swala. Hizi ni thamaniyat asum, mafungu manane, mambo manane alipewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili yake na umati wake. Kiwingu kikaondoka pale katika Sidratul Muntaha. Sayyidina Jibril akamshika mkono, wakawa wameondoka haraka haraka. Wakafika wingu wa saba alipokuwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim hakusema kitu. Wakafika wingu wa sita alipokuwa Nabii Musa alayhi salam, akauliza, rafiki yangu, umefanywa nini huko? Mola wako amekufaradhishia nini na umati wako? Anambia mimi nimefaradhishwa mimi na umati wangu swala 50 usiku na mchana. Sayyidina Musa akasema, rejea kwa Mola wako muombe takhfifu wewe na umati wako. Hakika umati wako hawawezi hilo. Mimi nimewapa habari watu kabla yako, na nikawafanyia mtihani Bani Israila, na nikawafanyia dawa kali zaidi kuliko kitu kidogo kuliko hichi, wakashindwa na wakaliachilia mbali. Umma wako ni madhaifu wa viwiliwili, mioyo na masikio na macho. Bwana Mtume akamgeukia Sayyidina Jibril kama anamwashiria hivi. Sayyidina Jibril akamwambia naam. Akamwashiria, akampa ushauri, rejea. Naam, rejea inshita, ukitaka rejea. Hapo kuna vitu vitatu. Sayyidina Musa ambaye ameshakufa kumshauri Bwana Mtume ambaye yuko hai. Pili, Bwana Mtume Muhammad ndio kiongozi mkubwa kumtaka ushauri Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam. Mafunzo tunapata, kumbe hata mkubwa utaka pia ushauri, umefahamu? Lakini haipingiki, uweza kushauriwa kitu na mtu aliokufa kwa njia atakayopanga mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likakunufaisha. Kiwingu kikamfunika tena, akaporomoka tena, akamwomba Mola wake, nihafifishie, nipunguzie, punguzie umati wangu, ni umma mdhaifu. Akaambiwa na Mola wake, nimepunguzia 5. Kiwingu kikaondoka. Akarejea kwa Nabii Musa, akamwambia nimeondoshea 5. Akamwambia rudi tena muombe takhfifu, umati wako ni hawawezi. Bwana Mtume akawa anarejea baina ya Nabii Musa na Mola wake, na punguziwa sala ngapi? 5 5, mpaka ilipofika 5. Alipofika tena mara ya mwisho akaambiwa, Muhammad. Bwana Mtume akaitika sema, hunna khamsu salawat, hizo ni swala 5 mchana na usiku, kila swala moja thawabu mithili ya swala. Uzingatie hapa, Mtume alionana Mola mara ngapi? Umefahamu eh? Swala zilikuwa 50. Swala zilikuwa 50. Toa tano tano uzipate 45. Mara ngapi? Mara 9. Na ya mwanzo ile aliyoenda kuona nani? Ngapi hizo? Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume alimuona Mola wake mara 10, wala hakubabaika. Lakini Nabii Musa aliona alama Mara moja. Fakharra Musa saiqa, utaona kwamba huyu kweli bwana wetu Muhammad ni bora ya mitume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaambiwa la tadkhul, maandiko yangu hayabadilishi bwana, wala maandishi yangu hayafutwi. Mwenye akaambiwa na mengine, mwenye kukusudia kufanya jema hakulifanya, basi anaandikiwa jema moja, na akilifanya ataandikiwa thawabu 10. Mwenye kukusudia kufanya ovu hakulifanya, haandikiwi chochote, na akilifanya anaandikiwa kosa moja. Takhfifu kwa umati Muhammad, kiwingu kikaondoka. Alipofika Nabii Musa tena akaambia rejea kwa Mola wako, muombe takhfifu, umetoka uwezi. Bwana Mtume akamwambia nimeshamrejelea Mola wangu mpaka naona haya, lakini sasa nimeridhia, nimesalimu amri. Ukatokea mnada pale kwamba nimepitisha amri yangu, faradhi zangu, nimewahafifishia waja wangu. Nabii Musa akamwambia haya, kila mtu bismillah. Alikuwa hawapitii malaika ila wakimuhusia lazimiana na kupiga nini chuku, hijama au kule kuunika. Katika riwaya kumamrisha umati wako kupiga chuku. Akateremka akamuuliza na Jibril, mbona mimi siwaendee watu wa mbinguni ila walinipongeza na kunichekea, isipokuwa moja tu nilimtolea salamu akanirejeshea salamu akanipongeza, lakini hakucheka. Akaambia huyu ndo yule malaika mlinda moto yule, hakuwahi kucheka toka ameumbwa. Lau angelimchekea yote basi angekuchekea wewe. Haya, malaika wa moto amchekee mtu hivi, kwa kucheka angemchekea Mtume Muhammad siku ya sherehe kama hiyo, hakucheka. Wewe itakuwa vipi? Na mtu kisha amrishwa afanye kwake, itakuwa ni vipi? Alipoteremka katika mbingu ya dunia akatazama chini, akaona kuna makelele, moshi, sauti sauti. Akauliza nini kinaendelea? Akamwambia hawa ni mashayatini wanaoziba macho ya wanadamu wasifikiri katika ufalme wa juu wa Mwenyezi Mungu. Lau kwamba si haya wangeliona maajabu. Hapa wamefika Baitul Maqdis. Kisha sasa wakapanda, walikwenda na mnyama gani hapa? Buraq. Kutoka pale mpaka huko mbinguni, kutoka Baitul Maqdis mpaka walikwenda kwa Miraji, waliteremka na Miraji kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis walikwenda kwa Buraq. Walipofika pale masuala ya Miraji yamekwisha, waelekea katika nini? Isra. Wakamchukua Buraq wao wakarudi Maka. Lakini tusisahau Buraq tulivyoambiwa ni mnyama zaidi ya wanyama. Alipokuwa akirudi akawapitia misafara ya Makureishi mahala kadha kadha. Zingatia, alipokuwa akitoka Maka kwenda Baitul Maqdis kuna mambo aliyaona. Wakati anatoka pia Baitul Maqdis kurudi Maka kuna mambo pia aliyaona. Akaona msafara wa Makureishi mahala kwa kadha wa kadha, sehemu kadha wa kadha, walikuwa na ngamia wao, ana mabaka mabaka meusi na mwingine meupe. Alipoelekea msafara ule ngamia alichopoka akaenda akavunjika. Akapitia msafara mwingine, wamepoteza ngamia wao, Banu fulani walikusanya, akawapigia salamu. Baadhi wakasema hii sauti ya Muhammad. Kisha akawafikia watu wake wa Maka kabla kidogo ya asubuhi, kubaila subhi. Bwana Mtume alipopambazukiwa akajua kabisa kwamba hawa watu watampinga, akakaa hali ya kuhuzunika. Mara akapita adui ya Mwenyezi Mungu Abu Jahal. Unafahamu Abu Jahal? Akampitia Abu Jahal, akaja mpaka alipo Bwana Mtume, akakaa mbele ya Bwana Mtume, anamwambia kama mwenye istihzai, je, Muhammad kuna chochote? Anambia naam. Kivipi? Mimi usiku nilipelekwa. Lugha ya Bwana Mtume, usri ya nilipelekwa usiku. Sasa unajua mwenye ajili ya kupinga huwa haangalii kitu kwa kina, wakati mwingine anapinga tu bila kupinga. Akasema mpaka wapi? Nimekwenda Baitul Maqdis. Umepambazuka hapa hapa kwetu? Akamwambia naam. Abu Jahali akaona asimpinge, anahofia akija watu Mtume atabadilisha maneno. Angalia ujinga. Akaona akawaite watu kwanza, akamwambia nikikuitia watu wako utawaambia hayo hayo? Akamwambia naam. Akaenda kwenye mjiwe ya mashara Ka'b ibn Bani Ka'b ibn watoto wa Ka'b ibn Lu'ay, njooni. Vikao tena vikavunjika, tunaita maskani vikawacha. Sasa tukasikia habari kubwa tu, maana kuna breaking news, tukasikia tukapata habari Wakakaa mbele ya Bwana Mtume. Abu Jahal anamwambia, wahadithie watu wako ulichonihadithia mimi. Bwana Mtume akamwambia, mimi usiliambiwa na nilipelekwa leo usiku mpaka wapi? Baitul Maqdis. Kisha wapambazukiwa baba. Naam. Sasa baina yao katika kustaajabu, wengine wanapiga makofi, wengine wanaweka mkono mdomoni, wengine kichwani, wengine wanapiga kelele, wakafanya jambo kubwa lisilowezekana kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Mut'im bin Adi akamuuliza, akamwambia Mtume, mambo yako yote kabla ya leo mwepesi, lakini neno lako kusema kwamba usiliamini, mimi nashuhudia hakika wewe ni muongo. Sisi tunakwenda Baitul Maqdis kwenda tu mwezi, kurudi mwezi. Unadai kwamba ulikwenda usiku na umerudi hapo. Akaapa kwa miungu yao Wallat wal Uzza, mimi sikuswadiki. Sayyidina Bakar akamwambia, Mut'im, ni ovu uliomwambia mtoto wa ndugu yako, umemkata uso namna hii na umemkadhibisha. Mimi nashuhudia hakika yeye ni mkweli. Wakamwambia Muhammad, tusifie Baitul Maqdis, jengo lake, umbile lake, ukaribu wake na msikiti. Watu waliokwenda kule, Bwana Mtume akawa anasifia hiki ni kadha, hiki ni kadha, hiki ni kadha, hiki ni kadha. Ikafika mahala akapata na mtihani Bwana Mtume, lakini Mwenyezi Mungu akamletea ule msikiti ule Baitul Maqdis mpaka nyuma ya nyumba ya nani? Ya Aqil. Sasa wakamuuliza, mlango na msikiti na milango mingapi? Na yeye hakuhesabu milango, akawa anaangalia na hesabia moja, mbili, mlango mlango, anawaambia. Sayyidina Bakar anamwambia sadaqa, kweli mimi nashuhudia hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Watu wakasema ama sifa umepatia. Wakamuuliza Bakar, wewe unamsadikisha kwamba alikwenda usiku huu Baitul Maqdis na akarudi kabla kujapambazuka? Akamwambia naam, mimi namsadikisha katika jambo la mbali kuliko hilo. Mimi namsadikisha hata katika habari za kwenda mbinguni, katika asubuhi moja au jioni moja. Na kwa sababu ya hili akaitwa Abu Bakari As-Siddiq. Kweli. Wakasema, Muhammad, tupe habari ya msafara. Mtume akamwambia, nilipitia msafara fulani mahala paitwa Rauha, wamepoteza ngamia, wakaenda kumtafuta. Nikaenda katika mahala pao pale, hapakuwa na yeyote, kulikuwa na chombo cha maji nikanywa. Nikaenda kwenye msafara mwingine mahala kadha kadha, kulikuwa na ngamia mwekundu na mabaka mabaka mengine meusi na mengine meupe. Nilipoelekea msafara, ngamia alichopoka na akavunjika. Nikaendea msafara mwingine wa bani fulani pale Tan'im, msafara umetanguliwa mbele na ngamia ambaye ni rangi ya kijani au na misafara hii itachomoza hapa upande wa Thania. Itafika lini? Akamwambia siku ya Jumatano. Sasa ilipofika siku ya Jumatano, Makureishi wakakusanyana, wanasubiria msafara. Mchana ukaingia, ukapita mchana, msafara haijaja. Bwana Mtume akamuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akazidishiwa lisali zima katika mchana. Jua likafungwa lile mpaka msafara ulipochomoza. Ulipofika tu akauelekea, wanawauliza, mimi mlipoteza ngamia? Naam. Msafara mwingine, ngamia wenu mmoja alivunjika? Naam. Mlikuwa na chombo cha maji? Naam. Mtu akasema mimi wallahi maji niliyaweka, lakini kile chombo lakini maji yale hakuna katika sehemu aliyanywa, wala hakumwagika ardhini. Waka kisa chote hiki hawakukiamini, wakamsema Mtume Muhammad kwamba wewe ni mchawi. Angalia akili ndogo, jambo kubwa kama hili kumpa mchawi uwezo kufanya mambo kama haya. Mfahamu? Wakasema Walid amesema kweli alipomwambia Mtume kuwa ni mchawi. Mwenyezi Mungu ametuambia wama ja'alna ru'ya allati arainaka illa fitnatan linnas. Haya maonesho tuliyokuonesha haikuwa ila ni mtihani kwa watu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
الفاتحة المباركة بخير واختم بخير واجعلنا إياكم خير. ويعطي كل سائل ما سأل كل عام بالعافية، وارزقنا وإياكم الاستقامة على العباد.
تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع كل أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقنا كل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشرور، وأكرمنا بالرضا منك الأمور، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر وستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، في كتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك.